Karibuni tena watu wa Mungu popote mlipo, tunapoangalia sehemu ya pili ya mwisho wa dunia, na tukaona kutakuwa na uasi mkubwa sana baada ya Biblia kutuambia kwamba baada ya serikali kuungana na kanisa wataweza kuwadhulumu watu wa Mungu, watakuwa watakatifu, lakini tumeahidiwa tusiweze kufadhaika mioyoni mwetu, maanake Mungu mahali ameenda, Yesu mahali ameenda kutengenezea makao kutoka bake mahali pa sisi nasi tuweze kuwa. So tunaona kwamba watu wataenda kumwabudu joka kupitia mnyama, maanake alimpa uwezo wake na nguvu zake zote, na ndio maana tukaona katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4 wito unatolewa pale, tukiweze kutoka katika hukumu ili tukiweze kuokoa nafsi zetu. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. So tunaona baada ya uasi kuweza kuingia katika kanisa, basi Mungu anatuhadharisha ili tusiweze kupata pigo hilo ambalo itakuja kutufanyikia sisi. So na tukaona uasi wa mwisho ni kwamba serikali ama viongozi wanaungana na serikali ili kuwakosea watu wa Mungu, kuwakosesha ili wasipate uzima wa milele ambao Mungu amekusudia watu waweze kupata na kuweza kuokolewa. So na tukaona katika pia Yeremia 51:6 nasema kwamba ni watu watoke Babeli wakiokoe nafsi yao. Kila mtu anakimbia akatoke Babeli akaokoe nafsi yake, manake Babeli haiponyeki. Na pia katika Ezekieli 12:1 tukaambiwa kama mwanadamu umekaa katika nyumba iliyoasi, basi umefunga virago vyako kwa uhamisho. So ndio.